Badala ya kutumia neno mapinduzi, yalikuwa ni mapinduzi ya waraia, ili kuweza kubadilisha mpangilio wetu wa kisiasa kikamilifu, mpangilio wetu wa kiuchumi kikamilifu, sio kubahatisha. Ndio nasikia wale wengine ambao baba zao waliongoza hizi nchi, wao wakaendelea wizi wa baba yao, wakaendelea zile sera za baba zao. Sasa wanasema, oh, mnabadilisha. Ndiyo, tunabadilisha, tunageuza, tunapindua. Hii si ile serikali ya kufuata nyayo, hii ni serikali ya kuweka mkondo wake mpya. Kwa hivyo ndio wengi wanajiuliza, oh, imekuwaje tulikuwa sisi tunaishi na NHIF? Baba zenu waliahidi kuondoa umaskini. Baba zenu waliahidi kuleta afya. Baba zenu waliahidi kuondoa masala ya ukosefu wa elimu. Baada ya wao kuondoka na nyinyi kuondoka, Kenya iko na umaskini zaidi, ukosefu wa afya ni zaidi, ukosefu wa elimu umepinduka, umaskini wamekuwa maskini zaidi, matajiri wachache wamekuwa matajiri zaidi. Kwa hivyo itawezekanaje sisi watoto wa maskini, watoto wa mahasla, tuendelee na mkondo wa waanzilishi wa taifa ambao ni waanzilishi wa uwivi? Kwa hivyo wengi wakisema NHIF ingekuwa tumebakia pale pale, hatubakii pale pale na haturudi tena kule. SHA imeanza na SHA inaendelea. Kwa ajili tuliwaambia walipe kodi zaidi. Tuliwaambia wale mabwenyenye ambao wametoa ahadi ya kwamba watatoa watu katika umaskini, wakaja wakatuibia mashamba, wakaja wakatuibia rasilimali, wakawa matajiri. Siku hizi wako na vyombo vya habari ambavyo vinaeneza propaganda. Wengine wanamiliki kule, wengine wanamiliki kule, wanaandika headline kila siku za uchochezi na matusi. Tukawaambia hata na hizo changamoto zenu mbovu, sisi tutaendelea na kuwa na ile focus, tutaendelea mbele. Kwa hivyo mimi nilileta Linda Mama, lakini sisi tunasema wewe ni Linda Mama, sisi twalinda mama na watoto wake na jamii yake. Linda jamii. Sisi hatukuja kuondoa ile ulioleta, sisi tumekuja kugeuza na kuimprove, kuirekebisha na kuifanya bora zaidi. Wewe ukasema tuchunge masala ya delivery, sisi tukasema tuchunge matibabu ya prenatal au antenatal na postnatal. Wewe ukasema tuangalie mambo machache peke yake kama vile kuzalisha, sisi tukasema hata complications zozote zikitokea pia tuziangalie. Wewe ukatoa 5,000 katika uzalishaji, sisi tukatoa 10,000 na tukasema yule atakayezalisha katika hospitali ya kibinafsi tutatoa 32,000. Kuna makosa gani? Hii ndio ile Kenya ambayo tunataka kuhakikisha kila mtu ana heshima. Ulisema mtaweka watu katika majumba na katika muondoe katika zile makazi duni. Mumeiba mashamba, mumeiba White Highlands, mumetuibia pwani, mumeiba Ukambani. Wakenya wote sasa wanakaa katika informal settlement slums. Ikawa ni janga, kambi ya umaskini. Tunazivunja hizo kambi za umaskini na tunachukua kodi. Mtalipa kodi za kuleta usawa. Inasema katika katiba ya Kenya, ile muliapa nayo, ile mulioiweka, mulioipigia kura. Kuna kitu kinaitwa social justice, haki za ujamii, za kijamii. Kuhakikisha wale wako katika mahali pabaya wameinuliwa kabla wale walioko mahali pazuri nao pia kuendelea mbele, ili Kenya iendelee mbele kwa pamoja. Those who are worse off to be better off before those who are better off become well off. Sisi tumesoma bwana, hatukwenda ma university kulewa. Watoto wa maskini pia wako na maarifa. William Ruto anaamka asubuhi, anaamka na chai, sio na wine. Anaamka na kitabu na Biblia na ucha Mungu. Na wengine wote sisi tunafuata huo mkondo. Hii nchi hatuendeshi kiolela, tunaendelesha kwa mpango.
Tulipoingia katika uongozi tulisema haya, huyu jamaa ameharibu uchumi, alipatiwa pasi na Kibaki pakawa kidogo afadhali, yeye akafunga own goal. Tukasema hatutolaumu, tutarekebisha. Hawa ni wale watoto tuwapa kura kwa ajili ya jina la baba zao, sio uwezo wao. Tukasema tutafanya nini? Tutadili na inflation. Tutadili nayo vipi? Tutahakikisha tumezalisha zaidi. Tukasema tuache kuchangia masala ya utumizi, tuchangie masala ya uzalishaji. Let's not subsidize consumption, let's subsidize production. Mungu naye akaleta mvua na sisi tukawapatia na ile masala ya mbolea. Leo watu wamezalisha mahindi, hatuna haja tena kuimport. Sukari ziko katika viwanda vyetu. Mungu naye akatuletea mvua. Mungu ni kama nani? Maombi yetu leo Kenya haina haja, iko na mazao ambayo imetuletea kitu inaitwa food security. Bei zikaenda.